Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Epi kutoka katika taasisi ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la uraia na maadili, na leo tutajifunza mada yetu mpya inayosema kuwa mvumilivu. Tunapozungumzia uvumilivu, wanasema kwamba ni uwezo wa kustahimili changamoto au shida mbalimbali za maisha, kwamba uvumilivu ni ishara ya kuonyesha kwamba mtu huyu kweli anastahimili changamoto na vikwazo mbalimbali anavyokutana navyo katika maisha. Vile vile tunatuambia kwamba ni muhimu kutambua na kuheshimu imani za watu wengine, itikadi na mitazamo, hata ikiwa ni tofauti na yako. Kwamba unatakiwa kuvumilia kwa kuheshimu itikadi na mitazamo na pamoja na imani zingine za watu hata kama zikiwa ni tofauti, kwani itakuwezesha kuwa na marafiki wengi. Vile vile wanahimiza kwa kuuliza kwamba fikiria mwenyewe kwamba ukisikia kengele ya kanisa inasikika saa 12 alfajiri, hiyo ni tamaduni ama desturi ya watu, unatakiwa uvumilie, usianze kuonyesha kero kwamba unakasirishwa na kengele ile, labda inakuamsha na kadhalika. Vile vile wanasema kingine, unaposikia sauti ya adhana inayosomwa saa 11 alfajiri, kwamba unaposikia mtu ama unaposikia adhana watu wakiswali swala zao muda wa saa 11 alfajiri, unatakiwa kuvumilia hali ile, kwani ni moja ya ishara ama imani ya watu fulani. Vile vile anasema kingine ni katika kikundi chako cha masomo, wanafunzi wenzako wanazungumza lugha ya kabila lao bila kukushirikisha wala kujali uwepo wako. Hivyo ni moja ya vitu ambavyo vinatakiwa uonyeshe uvumilivu. Pia wanafunzi wenzako wanapiga kelele na kuwachokoza wenzake wakati unasoma darasani. Hivyo ni mifano ama vitu ambavyo vinahitaji uvumilivu. Tutaangalia jinsi ya kukabiliana na changamoto mbalimbali katika maisha. Wanatuambia kwamba changamoto za maisha ni hali ngumu ambayo mtu hukutana nayo katika maisha yake ya kila siku. Kumbe dhana au maana ya changamoto katika maisha ni ile hali ngumu ambayo mtu anakutana nayo katika maisha yake ya kila siku. Mfano wa changamoto zinaweza zikategemeana au changamoto hutokea au kutofautiana. Mfano changamoto labda kufiwa na watu unaowategemea. Mfano unapatwa na msiba wa kufiwa na mlezi au wazazi wako ambao ndio unawategemea. Vingine ni kutengana na familia au kufungwa, kwamba unatengana na familia au wanafamilia wenzako ambao unawapenda, au kufungwa kwa sababu ya makosa mbalimbali. Vile vile upotezaji wa mali kutokana na janga asili kama vile matetemeko ya ardhi na vimbunga pamoja na mafuriko, hizo ni moja ya changamoto. Vile vile unaweza ukafanyiwa ukatili wa kubakwa, kukandamizwa, kudharauliwa na kubaguliwa kwa sababu ya kijamii, kiuchumi, kisiasa, kidini au rangi. Hizo ni moja ya changamoto ambao baadhi ya changamoto ambazo zinatakiwa uweze kuzivumilia na kutafuta njia sahihi ya kuweza kukabiliana nazo. Tuangalie lengo la uvumilivu. Wanasema si kwa kuvumilia mateso, bali uvumilivu huo utumike kutafuta njia sahihi ya kutatua changamoto za maisha ya kila siku. Kama nilivyoweza kueleza awali kwamba tunatumia uvumilivu katika kutatua changamoto au kutafuta njia sahihi ya kuweza kukabiliana na changamoto ambazo zinatukabili. Baada ya kuangalia vitu vyote, tuangalie kuhusu umuhimu wa uvumilivu. Je, kuna umuhimu gani wa uvumilivu? Wanasema umuhimu wa kwanza ni kuwa na ufanisi katika utendaji kazi wako wa kila siku, kwamba mtu unapokuwa na uvumilivu unakuwa na ufanisi katika kufanya kazi. Vile vile hukuza taaluma, kwamba unapovumilia changamoto mbalimbali na kuweza kuzitafutia njia itakupelekea wewe kukua kitaaluma, pia kupata marafiki wanaofaa, kwamba utakusaidia kupata marafiki kwa sababu utakuwa unajua tabia zao pamoja na mienendo yao. Vile vile itakusaidia kukua kifikra na kupevuka kimawazo na kiakili. Vile vile kuwa mkomavu kielimu pamoja na kuaminika, kwamba mtu unavyoonyesha uvumilivu itakufanya wewe mwenyewe uwe mkomavu katika elimu pamoja na kuelimika. Tuangalie shida zinazotokana na kushindwa kutatua changamoto. Je, ni shida gani ambazo utazipata endapo utaweza kushindwa kutatua changamoto? Wanasema wakati huu mtu anashindwa kushughulikia changamoto anazokabili, anaweza kuathiriwa kwa mfano kimwili, kisaikolojia pamoja na kiafya. Tutaanza na athari ambazo mtu anazipata Kimwili endapo atashindwa kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinamkabili. Ya kwanza anasema ni maumivu ya mwili ambayo yanaweza kusababisha majeraha, ulemavu au kupooza, ni moja ya athari. Ingine ni kupata magonjwa kama vidonda vya peptiki au shinikizo la damu ambayo itaathiri uwezo wako katika ufanyaji kazi vizuri. Hizo ni baadhi ya athari za kutokuwa na uvumilivu, za kukabiliana na changamoto zikiwa ni athari za kimwili. Tuangalie kuhusu athari za kisaikolojia. Wanasema anaweza kuwa na hofu au kutojiamini, kwamba unaweza kuwa na hofu kila mara, vile vile kutojiamini pamoja na kupata mstuko. Pia athari nyingine ya kisaikolojia ni pamoja na kushindwa kufanya maamuzi sahihi, vile vile huweza kusababisha kifo, hata kuwa mtu huyo kupelekea kuwa mnyonge. Pia athari nyingine ya kisaikolojia kwa mwanafunzi inaweza kusababisha hata kushuka kitaaluma au kuacha shule kabisa. Hizo ni baadhi ya athari za mtu kutotatua changamoto pale anapokuwa na changamoto. Tuangalie zoezi kwa ufupi ili tuweze kukamilisha mada yetu ya siku ya leo, ambapo swali la kwanza anasema uvumilivu ni nini? Katika swali hili utatakiwa kutaja au kueleza dhana au maana halisi ya uvumilivu. Vile vile swali la pili anasema taja changamoto tatu utakazokutana nazo katika maisha, kwamba taja changamoto kadhaa au changamoto tatu ambazo unakutana nazo katika maisha. Vile vile swali la tatu anasema orodhesha faida tatu za uvumilivu. Je, ni faida gani ambazo unazipata kama mtu ukionyesha hali ya uvumilivu? Hivyo katika swali hili tunatakiwa kutaja faida tatu za mtu kuwa mvumilivu. Vile vile swali lingine anasema taja faida nne utakazozipata mtu pale anaposhindwa kutatua tatizo. Kwamba taja shida nne, ni shida gani ambazo atazipata mtu pale ambapo ataweza kushindwa kutatua tatizo linalomsumbua. Unatakiwa kujaza swali hili kwa kupitia majibu ambayo tumeweza kujifunza katika kipindi chetu. Hapo ndipo mwisho wa kipindi. Asanteni, tuonana katika kipindi kingine.